Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4 mpaka 11. Nilikuwa nasoma mstari sura ya 14. Neno la Mungu linasema hivi: lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 5, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo hayo yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo ndani ya malango yako mojawapo, katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini umfumbulie mkono wako kwa kweli. Unasikia hizo pointi? Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Umfumbulie mkono wako nduguyo maskini, lakini umfumbulie mkono wako kwa kweli. Umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajiayo. Jitunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli. Jamani, hizo pointi za muhimu sana. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukwambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Kuna maneno mazuri ya kujifunza hapo. Kweli tuliyoijua inatakiwa isiishie mikononi mwetu. Sasa sikiliza, tunaenda pointi kwa pointi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ambao unaijua wewe isiishie maishani mwako. Kuna watu wachoyo, kuna watu wanyimi, wakijua kweli wanataka tu wajue wao tu, wasijue wengine. Lakini kuna kitu cha kujifunza katika hiki kitabu Kumbukumbu la Torati sura 15 mstari wa 4 mpaka 11. Kweli ambao Mungu amekuwezesha kuijua, siri ambayo umeipata, kweli ambayo umeipata, inatakiwa isiishie kwako. Lazima na watu wengine waambukizwe kuijua kweli. Lazima watu wengine waambukizwe waitambue kweli kama tulivyoitambua sisi. Anazungumza ya kwamba mnatakiwa kusema kweli. Kuna maskini katikati yetu. Kuna watu wasiojiweza katikati yetu. Kuna vitu mbalimbali kadha wa kadha. Watu wengine hawavijui. Watu wengine wanateseka. Watu wengine wanahangaika namna gani watavipata. Biblia inatuambia maskini hawatakoma katika dunia hii. Watakuwepo mpaka siku ya mwisho Bwana anarudi. Lakini kile ambacho unapaswa kujua, mimi sijui ni maskini wa aina gani. Inaweza ikawa ni maskini wa roho au maskini wa mwili. Usikimbilie tu kusema maskini ambao hawana fedha. Fedha yako wakati mwingine haitawasaidia hao maskini. Kuna maskini wa roho hawajui kweli ya Mungu, anapaswa aijue. Huo ni umaskini. Kutokujua kweli ya Mungu, huo ni maskini katika ulimwengu wa roho. Wewe umejua, maana yake umejua utajiri. Wewe ni tajiri ambaye umejua kweli ndani yako, na hiyo kweli iko ndani yako na unaishi. Na au kuna maskini wengine wako mitaani huko, kuna maskini wengine wako wamekuzunguka, hawajui kweli. Unapaswa wasaidie kwa namna moja au nyingine, waweze kuijua na wao kweli ambao wewe unaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Kristo anavyotutaka. Lakini leo hii ni tofauti. Wakristo wengi wana unyimi, wanajiita wameokoka, lakini ni wachoyo. Hawataki wengine wajue kweli, hawataki wengine wasimame katika kweli.
Wakiona mwingine anaanguka dhambini anafurahi. Akiona mwingine anafanya kazi ya Mungu kilegevu, halafu yeye kila siku anasifiwa kwamba anafanya vizuri, anaona raha. Jamani, mimi huwa sifurahii. Nikiwa kanisani pale huwa sifurahii kabisa ninapoona kila siku mimi nasifiwa tu ya kwamba Cosmas unafanya vizuri, kwamba unajitahidi, unajibidisha kwenye kazi ya Mungu, halafu kuna mwingine yuko nyuma nyuma tu na anaona kawaida tu na unaanza kujisifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nguvu zote wanajitahidi kusaidia watu, kuambia jamani, hebu tujaribu kufanya hii kazi ya Mungu kwa bidii, na Mungu wa mbinguni atatukumbuka, atatulipa kulingana na jinsi anavyotaka yeye. Lakini mwingine atakuta anaona furaha akiwa na kibali peke yake, anaona furaha. Wengine wakiwa nyuma nyuma katika kumtumikia Bwana, anaona furaha. Maana yake anafurahia umaskini wa watu, anafurahia matatizo ya watu, anafurahia mahangaiko ya watu. Mungu hayuko hivyo, Mungu hafurahii hicho jambo. Na hiyo thawabu ambayo unaitafuta hautaipata kwa jina la Yesu. Jiita mwalimu wa praise, lakini utakuta mwalimu wa praise ni ana ubinafsi. Unaweza ukashangaa, kuna watu wenye uwezo mzuri wa kumwimbia Bwana lakini hawana nafasi. Mwalimu wao ni mbinafsi, anataka asimame yeye tu kila siku, anataka afanye yeye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu awe yeye, kila kitu atajwe. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu unataka wewe kila kitu uonekane wewe. Watu unaowaongoza hutaki waonekane, hutaki waonekane wakifanya kwa bidii. Ni hatari iliyopo makanisani leo. Ikitokea kuna mtu akainuka ndani ya kanisa, Mungu akampa kibali kwa watu akasikilizwa, vita huwa ni kubwa sana, hasa kwa watu wale ambao ni wachoyo, kwa watu wale ambao wanataka wasikike wao tu. Wakiona kuna mtu mwingine, hasa unakuta kiongozi labda, unajua kuna kiongozi jina, kuna viongozi jina makanisani, ni kwamba tu yupo kwenye position fulani anajulikana, lakini kiukweli hafanyi kazi yoyote, hakuna, anazidiwa hata na mshirika wa kawaida. Kwa hiyo akiona mshirika wa kawaida anajibidisha, anafanya, utakuta ataanza kufanya vimbwengo vya kumharibu, vya kumharibia sifa huyu mtu ambaye anajibidisha huku chini. Ataanza kutengeneza namna gani amvuruge, amharibie. Bwana Yesu, na unakuta ni kiongozi huyo, lakini yeye hawezi kufanya hicho anachokifanya yule mtu. Ndio maana tunatakiwa tuwe makini. Mimi nasemaga kila siku, uongozi sio kitu rahisi. Kuna watu tunang'ang'ania, tunafurahia uongozi, kitu ambacho mimi kwa kweli no. Kwa kweli mimi sijawahi dadia, Waswahili wanasema kwamba nataka niwe kiongozi. Ila wakati mwingine unachaguliwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hauna mbadala wa kusema nikatae kwa sababu ni cha Mungu. Bali ya kuitwa kiongozi sio kazi rahisi. Kiongozi hautakiwi ujaze watu tu. Kiongozi unatakiwa utengeneze watu wakae kwenye mstari, watembee katika kweli. Kiongozi unatakiwa wasaidie watu, wahakikishe wanamtumikia Mungu, wanasimama katika kweli. Lakini ukiwa kiongozi jina, unajaza watu, unapendwa na watu maelfu, lakini hakuna ulichokitengeneza, ulichokifanya, hauna maana mbele za Bwana. Hata kama mnaheshimiwa na watu wengi. Sifa ya kiongozi ni lazima atengeneze kitu kilicho bora kuliko yeye. Unaweza ukaona walimu ambao wanatufundisha tu elimu ya kawaida hii. Leo kuna mwalimu ambaye amekufundisha shule ya msingi, analipwa mshahara wa chini, lakini leo hii amekufundisha, umeenda viwango, umekuwa daktari, unalipwa mara mbili ya yeye. Lakini yeye bado yuko pale pale, yuko kwenye kazi yake. Ndivyo inavyotakiwa hata katika ulimwengu wa roho. Bwana kama amekupa dhamana, tengeneza watu walio bora kupita wewe. Lakini leo hii watumishi utakuta hawataki hicho kitu. Wakiona mtoto wake anafanikiwa kumzidi, anaanza kuona wivu, anaanza kumshusha viwango, anaanza kumtengeneza mambo ambayo yatamshusha thamani. Sasa una maana gani? Uongozi gani ulionao? Hii ndio kweli ambayo tunaizungumza watu wa Mungu. Bwana amekupa nafasi, umepata nafasi katika maisha yako, ukapewa dhamana ya kufanya jambo fulani lolote lile, lisimamie katika kweli, katika unyofu. Uhakikishe hao watu wanakaa vizuri, uhakikishe watu hao wanakuwa vizuri na Mungu, wanatembea katika kweli, katika unyofu.